Kwenye chumba cha VAR ni siku nyingine tena ambapo tunakwenda moja kwa moja kuigusia Dar es Salaam Young Africans na kumgusia Ibrahim Abdullah Bacca mwamba kutoka kule visiwani. E bwana MURO, uko sawa sawa?
E bwana Saidi Tuntu, niko sawa, namshukuru Mungu.
Mtaji wa kwanza?
Uhai wa pili afya, hiyo ya tatu na ya nne yanabakia kwenye majaliwa ya Mungu, kwenye uwezo wa binadamu.
Masuala ya riski na mambo kama haya.
Huo uwezo wako tu, mapambano, afu Mungu anasema kudra hizi hapo. Peleka kipaseli nyumbani.
Ili wengine wa survive.
Kabisa.
Bwana MURO, Ibrahim Abdullah Bacca amefungiwa michezo mitano.
Yes.
Unadhani hii itakwenda kuathiri namna gani kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Kwa sababu tunajua Ibrahim Abdullah Bacca ni mzuri na amepata manake ile empire legacy yake ameshaitengeneza pale Dar es Salaam Young Africans kwa muda mrefu sana, akiwepo pale na Dickson Job.
Yeah. Na Dickson Job.
Unadhani itakwenda kuathiri namna gani hili?
Yes, of course, swali zuri sana Saidi. Swali zuri katika nyakati hizi ambazo ligi imesimama na mpango unaweza kuwa ni mzuri kwa maana ya namna gani ambavyo timu itarecover baada ya kutoka kwenye vurugu mechi za timu za mechi za kimataifa pamoja na hizi mbili za ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Sasa timu itarecover ama itarejea katika hali nzuri kwenye center backs
Ndio.
kwa sababu ya kukosekana kwa Ibrahim Bacca, mechi tano sio chache.
Ndio. Ndio.
Yaani ukizungumza mechi tano ni karibia hata mwezi na yaani kama ni mwezi mzima kila weekend inachezwa mechi, unaweza kuta ni mwezi na wiki moja, sababu ndani ya mwezi kuna wiki hizo nne za michezo minne, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona si mechi chache, hasa kwa mchezaji nguli very integral ndani ya kikosi ambaye amekuwa anafanya kitu ambacho
Ndio. Ndio.
kimetengeneza legacy ya muda mrefu.
Ndio.
Wakati yeye anaingia sasa kuanza kutengeneza ufalme wake, aliikuta timu inacheza na defenders ambao wanaaminika ni Job na Mwamnyeto, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Mwamnyeto, ndio.
Na Job alipenya penya akawakuta kina Lamine Moro pale, akapenya, akakuta kina Abdallah Shaibu Ninja, akapenya, sio? Lakini wakati Bacca alipokuja tu kupewa chance, hakuwahi kugeuka nyuma. Yaani alikuwa mbele kama kauli mbiu yao.
Mbele nyuma mwiko.
Kauli mbiu yao. Kwa hiyo Jamali alifanya hivyo. Sasa baada ya kutengeneza ufalme wa muda mrefu wa Young Africans pamoja na national team, kuna namna ilikuwa zinaanzisha debate taratibu taratibu.
Ndio. Ndio.
Hivi siku Yanga itakapocheza bila ya Bacca ama Job itapitia katika wakati gani?
Ndio. Ndio.
Imeshawahi kutokea msimu uliopita wakati Bacca anapewa red card kwenye mchezo dhidi ya Azam, Yanga na Azam, Yanga anapoteza 1-0, bao la Jibril Sila.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alifanya madhambi kwa Nasoro Saadun, sio ile dogso sheria kwamba ukiwa mtu wa mwisho ukafanya madhambi bila ya kugusa mpira kwa mfungaji, kwa mchezaji alikuwa anaenda kufunga, unakula umeme.
Ni straight red card.
Very sure. Unajua mechi iliyofuata si alikosekana kwenye center back ndo akacheza kina Andambwile.
Ndio. Ndio.
Yanga ilichukua chuma tatu kutoka kwa Tabora. Unanipata vizuri mpaka pale?
Ndio, ndio.
Walichukua chuma hizi 3-1.
Tatu. Ndio.
Offen Chikola alipiga chuma mbili, Nelson Omba Munganga kiungo mkongomani alipiga chuma moja, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Lakini kuna maingizo mapya ambayo yamewika pia.
Na yes, nakuja huko.
Ndio.
Kwa sababu gani nimeigusia mechi ya msimu uliopita?
Ndio.
Athari za baada ya kupata red card, mechi iliyofuata Yanga ikapitia wakati mgumu.
Ndio.
Ni kwa sababu Yanga ya wakati ule walikuwa kwanza wana majeraha. Mwamnyeto nafikiri alikuwa na majeraha, sio?
Ndio. Captain.
Captain. Of course kama sio Job, nafikiri mmoja wapo alikuwa amebakia kwenye kikosi, kwa hiyo ilibidi Andambwile atolewe kwenye midfielder wa ukabaji aje acheze kwenye eneo la center back.
Ndio.
Hawakuwa na balance nzuri. Ni mechi ya Tabora ambao ukuta wao wote watu wanne walikuwa wana matatizo tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa this time kadi aliyopewa, amini adhabu ya michezo hii mitano, tunaweza kusema inakuja wakati ambao Young Africans inaonekana imeimarika kwenye center backs kuliko msimu uliopita.
Ndio. Maana wenyewe wanasema kuna neema.
Kuna neema, hasa kuimarika kwake si kiuchezaji, bali kuimarika kwenye idadi ya watu wanaocheza kwenye hilo eneo, sivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Romain Folz alipokuja, unajua Mwamnyeto ndo kama vile matumaini yake yamefufuka upya.
Ndio.
Anamtumia sana Romain Folz.
Ndio.
Unakumbuka kule Angola mechi ya Wiliete, unakumbuka mechi yao dhidi ya Pamba, sio?
Ndio. Ndio.
Mechi tofauti tofauti hapa katikati amekuwa anatumika.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwalimu anaanza kumwandaa kwenye mazingira kwamba nipate ubora wa kila defender wakati.
Hakika.
Defender pekee ambaye Utasema hajaanza kupata caps za kutosha, michezo iliyokamilika kwenye kila baada ya muda, ni Frank Assinki.
Ndio. Ndio. Na ni mchezaji mzuri by the way.
Very best center back. Mzuri mno, ametoka Singida Black Stars, ni raia wa Ghana, ana kila kitu, ana material zote zinazomtosha kuwa center back.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana height, kimo chake kizuri kwenye eneo la beki wa kati.
Ndio. Ndio.
Ana brain ya mpira wa kisasa
Unasema akili.
nyingi, yani uwezo sio kucheza timu kuanzia chini, kwa sababu defenders siku hizi ndio wanatumika kama watu viungo wa kuanzisha mpira kutokea chini, sivyo?
Mm. Mm.
Lakini uwezo wa kupambania sasa kwenye jukumu mama. Unajua siku hizi watu wamekimbilia kuongea majukumu ya pili. Ah, winga huyu, ah, fullback anafika juu anapiga cross. Jukumu mama ni kuzuia mzee, ndo primary role, ndo jukumu lake la kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Frank Assinki anafanya vizuri.
Mm.
Sasa kwa hiyo option ya Yanga kwenye michezo ya ligi kuu mitano, kwa sababu kuna watu wanawaza kwa hiyo Mwamnyeto atakosekana na mchezo wa Silver Strikers.
Ndio.
No, hii adhabu haihusu CAF, inahusu mashindano yaliyokuwa chini ya bodi ya ligi.
Mm. Ibra Bacca, Ibra Bacca.
Yes. Kwa hiyo mtu asije akafikiri hatacheza kwenye mchezo wa tarehe 18 dhidi ya Silver Strikers ya Malawi. No, thank you. Ni kwenye ligi kuu. Na ndio maana adhabu imetoka kutoka kwenye bodi ya ligi, kitengo kile cha nidhamu.
Mm. Ndio. Masaa 72.
Masaa 72, kamati fulani ambayo waga ndio inakuja na hizo nyundo.
Kamati ambayo haicheki na wowote.
Na sasa hivi umeona wamekwenda mapema.
Ndio.
Marefa wa mechi ya JKT na Azam, Yanga na Mbeya City wamekula nyundo. Bacca naye amekula nyundo mapema.
Azam na
JKT pia. Yeah. Kwa hiyo utaona option alizonazo Romain Folz sasa hivi ni tatu.
Ndio.
Ana Frank Assinki, ana Bakari Nondo, ana Dickson Job.
Ndio. Dickson Job.
Au vipi?
Mm.
Kwa hawa watu watatu ni mwalimu mwenyewe ataamua. Lakini kwa sababu mwalimu Romain Folz amekuwa mfuasi wa defenders wawili wakati,
Mm. Ndio.
utaona si mwalimu ambaye ana prefer defenders watatu, ule mfumo wa mabeki watatu.
Ndio. Ndio.
Kwa mabeki wawili inawezekana ukaanza kuona partnership ya Assinki na mmoja wapo kati ya Nondo ama Job, lakini ukiangalia vizuri kwa siku za hivi karibuni bado utaona Job na Bacca wanaweza akawa na partnership ya muda mrefu.
Ndio. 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 Hakika.
Sasa issue inakuja, mtu anaweza akawaza hawa watatu waliopo wanafanana vipi au wanapishana vipi kwenye system yao ya kiuchezaji na wanaweza kutengeneza partnership vipi nzuri kuifavor Young Africans, ambacho tunarudi sasa, Bacca anawaathiri kiasi gani?
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Bacca anaweza kuwaathiri center back ya Yanga kwenye maeneo kadhaa, lakini machache kati ya hayo, Bacca ni mchezaji anayetoa sana 100%.
Mm. Mm.
Hata adhabu ambayo ameipata ni ilitokana na tukio la wao kwenda kushambulia.
Ndio. Ndio.
Tayari tukio limeshampita, lakini yuko chini, alikuwa na kama hasira, paniki, amekwenda kumkanyaga Ibrahim Ame, Mzanzibari mwenzake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ni alikuwa kwenye tukio la kwenda kushambulia.
Ndio.
Msimu uliopita alifunga nafikiri mabao 4 kama sio matatu, ambao utakumbuka vizuri, yali contribute moja kwa moja kwenye club.
Mm. Ndio. Ndio.
Sio?
Ndio.
Ni defender ambaye anatoa 100% kwenye maboksi yote mawili. Kwa mpinzani utamuona anakwenda ku attack mipira ya kutenga, set pieces iwe corner iwe foul.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini defender ambaye kwenye boksi lake huwa anatoa kila alichokuwa nacho.
Ndio. Mm.
Anacheza kuanzia mwili mpaka moyo.
Mm.
Yaani mimi to be honest, nimekuwa nikicompare defenders wa bara na visiwani.
Mm. Mm.
Visiwani wanatoka defenders wakati wenye roho ngumu kweli kweli.
Manake lolote na liwe, lakini hapa tutagombaniana mpira.
Yes, yani wachache tu kina Nadir Haroub Cannavaro, yule tunamzungumza Gray Morris alikuwa Azam, atoka Zanzibar huyo, wale kina Ninja, zungumza hata vijana wa sasa hivi kina Laurian Makame.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Muangalie kuna kijana kwa tu Ali Ali, alishapita paka Stand United.
Mm. Ali Kilibu. Eh, ndio.
Hata Yanga alicheza wakati fulani.
Mm.
Yaani huwa wanatoa 100 bro. Ukiwapata unawapata mtu 100% yuko physically fit na wanatoa.
Ndio.
Kwa hiyo Bacca hicho waga ni kitu kikubwa sana Yanga anawafavor. Ndio maana utaona kuna nyakati ambazo mpira wa kucheza kwa mguu yeye anaweza akaingiza kichwa pale.
Lolote na liwe.
Vyovyote utakachomfanya, lakini atakuwa ndio national team.
Mm.
Angalia, ametwanga chani michezo yote.
Mm.
Msimu uliopita crucial games zote.
Mm.
Sasa matatizo madogo madogo ambayo mara nyingi yanamkumba Bacca ni pamoja na panic. Ni issue ya kisaikolojia anatakiwa
Okay.
Ifanyiwe kazi hiyo.
Aendelee kusaidiwa. Ni kijana anakuwa, ni mchezaji wa kutegemewa.
Ndio. Ndio.
Wanaomsaidia ni nani? Ni senior players wenzake, ni kocha, ni viongozi, ni wataalamu wa saikolojia, kuendelea kumuonyesha kwamba wewe una misimu mingine labda mitano sita ya kucheza kwenye ubora huu.
Ndio. Ndio.
Sasa athari yake ni kwamba utamkosa mtu ambaye mara nyingi anatoa 100%. Sasa hawa waliobakia ukiangalia, Mwamnyeto na Asinki wanaweza kuwa wapishani sana.
Ndio.
Kwa sababu ya height yao na miili yao, kuna namna kama wanacheza slow.
Ndio.
Si watu sharp kwenye matukio.
Ndio.
Bacca ni mtu sharp sana kwenye matukio. Yaani kama mpira ndo unapigwa ile long ball kwenda kuvamia hewani, wanasema aerial duel.
Ndio. Ndio.
Yaani mpira wa kugombania hewani. Hiyo mwanaume akienda juu na striker wa aina yoyote huwa anawini yeye.
Ndio. Hakika.
Kwa sababu yule anakuwa kama yuko depo kwenye mazoezi ya kijeshi.
Maskari wote wanajitoa 100% wanaambiwa.
You understand?
Ndio.
Ukisema ni tackling, kuingia uvunguni kufanya kupiga kwanja, akija waga anamaliza.
Ndio.
Yaani aina ya defender anasema natoka, natakiwa kwenda kuattack, sitakiwi kumiss.
Ndio.
Nikimiss ujue tumefungwa.
Ndio.
Na ndio unaweza kuona akimiss atafanya hata foul. Inaitwa technical foul. Foul ya kiufundi ya kuisaidia timu. Anakuambia take one for the team. Yaani unachukua yellow card moja kwa ajili ya kuisaidia timu.
Mm. Mm.
Anafanya sasa. Sasa itategemea uthubutu wa defender gani kati ya Mwamnyeto na Asink wana uthubutu huo.
Mm.
Utaona Bacca yuko mbali zaidi kwenye hilo eneo.
Ndio.
Mtu pekee ambao kidogo huwa apishani sana na Bacca ni Job.
Mm.
Job anatumia brain sana, ndio maana anaitwa BBD, Big Brain Defender.
Mm. Big brain defender.
Akili nyingi, lakini Job ukimfuatilia vizuri, naye ni hatari sana kwenye matukio ya 1v1, kugombania mipira ya juu.
Mm.
Pamoja na kimo chake sio kama Bacca.
Mm. Mm.
Anawini mipira ya juu, anawin tacklings, ni mtu ambaye anafikaga kwenye tukio la mwisho.
Mm.
Unajua tukio la mwisho likoje?
Mm.
Tukio la mwisho ni ile striker wa timu pinzani ama winga ama kiungo ama mchezaji anakaribia kupasia kamba ama kuattempt, ndio unaona mguu wake umeingia pale, amekwenda kuirescue team.
Unanikumbusha zamani wakati anakuja Dickson Job pale wanasema wenyewe hatopata nafasi kwa kimo kile.
Na bahati mbaya unajua alimkuta Mwamnyeto na defender kutoka Ghana anaitwa Lamine Moro.
Mm. Lamine Moro wakati anavaa ushinga hapa, maana yake captain. Mm.
Wote wameenda juu, wote mbavu.
Mm.
Huyu mtoto ametoka Morogoro, Mtibwa hapa anakuja kucheza wapi?
Ndio. Ndio. Mm.
Alichokifanya ni amethibitisha defenders wa dunia waliokuwa bora na vimo vidogo.
Mm.
Takupa mifano tu hai, Carlos Puyol kutoka Barcelona, alikuwepo Fabio Cannavaro timu ya taifa ya Italia, Juventus na Real Madrid, au sio?
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Argentina walikuwa na mtu anaitwa Roberto Ayala.
Mm.
Benchi la timu ya taifa ya Argentina wanachukua World Cup juzi Qatar 2022, kocha Lionel Scaloni.
Mm. Mm.
Ayala alikuwa kwenye benchi pale kama msaidizi, miongoni mwa defenders wenye vimo vidogo ambao wamewahi kufanya the best, the best kwenye eneo la center back, au sio?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwenye engo hiyo utaona Mwamnyeto na Asink watatakiwa kuprove zaidi ya hapo, kwa sababu there is no way Job akiwa 100% fit utamuona kiwanjani.
Ndio. Ndio.
Hakuna mwalimu ambaye anatamani kumwacha bench.
Ndio.
Kwa hapa Mwamnyeto na Asink ndio watu ambao wanaweza wakaipigania hii position.
Namba.
Na Mwamnyeto mwalimu kashaanza kumwamini.
Mm.
Kwa hiyo probably unaweza ukaona chaguo la kwanza likawa ni Job na nani? Na Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Alafu Asink akawa kama second option baada ya hawa wawili nyakati hizi ambazo Young Africans wanapitia wakati huu. Sasa ikitokea labda kuna emergency ya hawa watatu mmoja wao tena, nani anaweza kuwa mbadala? Tumewahi kuona msimu uliopita Gamondi akimtumia Andabwile kwenye eneo lile na amekuwa ni center back mzuri.
Ndio.
Hata mechi yao dhidi ya Rayon ambayo alipasia mpira nyuma kwa Diarra wakajifunga kule Rwanda, bado anaweza kucheza kwenye center back na msimu huu ameuanza vizuri kwenye eneo la kiungo.
Mm. Mm. Wenyewe wanasema amewasha moto kweli kweli.
Kauasha sana. Kwa hiyo hizo ndio options zilizobakia kwa Young Africans.
Mm.
Kwa hiyo msimu huu kidogo ana hiyo luxury ambao waliikosa msimu uliopita ambao walikuwa na center backs watatu.
Mm. Ndio.
Kuna wakati waliwahi kumsajili mchezaji anaitwa Mohamed Doumbia, Mamadou Doumbia wakati fulani, lakini hakuwahi kuclick, au sio?
Mm. Mamadou Doumbia. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiachana na wale vijana wale, si kina Abdul Karim, si kina Abdul Nasri, lakini center backs halisi waliokomaa kimashindano wanabakia hawa.
Mm.
Uzuri tu ni mmoja wa kuwakumbusha mashabiki wa Young Africans, mchezo wa kafu Bacca yupo.
Mm.
Maana wanaweza kusema sasa Saidi Tuntu na Muro hapo, Bacca vipi kwenye mechi zetu za kafu?
Mm. Ndio.
Sheria ile ni ndani ya ligi kuu, sio kwenye michuano ya kafu.
Ndio.
Bwana Engineer Football umemzungumzia vizuri kabisa Ibrahim Abdullah Bacca, ni namna gani amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini namna gani watakwenda kumiss kwenye engo tofauti tofauti kutokana na wachezaji ambao wako pale, kina Singi, lakini kina Ibrahim, kina Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sure.
Nadhani watazamaji wangu wa JM News TV wameenjoy juu ya hilo.
Yes.
Umemweleza vizuri sana.
Ya kabisa ni wanapaswa tu kufahamu bado kuna machaguo ya kutosha kwenye ligi kuu kuelekea kwenye hizi mechi tano ambazo watakuwa wanabana, lakini kwenye mechi za kimataifa machaguo sio matatu, bado ni manne jinsi yalivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawajaathiriwa kwenye upande wa kimataifa, wameathirika kwenye upande wa ligi tu kwenye engo hiyo,
Ndio. Bwana MURO, basi mimi naomba ugonge uzito sasa hivi hapo.
au sio?
Nikutakie usiku mwema.
Nawe pia bwana Side.